Kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear.
Na mimi naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are everywhere. Waye, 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 waye.
Boom. Hapa sasa ndo tungekuwa na kijora mwanangu, kidera. Wayo! Sijui tutaita, sijui I don't know tutaita dera makanzu.
Jamani, mimi mwenyewe it's not even moving. It's not moving.
I don't know, man, because even me, mine is not moving, lakini hivyo hivyo tu. Woo!
Aija, hauna nafasi ndo maana. Lakini I'm sure it's going to move.
Unapata unatingika love handle.
Ehe.
Wrong thing the move. Otherwise, how have you been?
Ehe, poa poa poa, niambie. You look good in white. I love you in white. I love you in like plain black.
I love the animal print. Yani hiyo print imetisha mwanangu.
Yani shosti, shosti umedamshi yani.
Umetisha hatari, shosti.
Pia mimi nimetisha.
Au umetisha hatari. Nimependa sana. Yani tuko kwenye theme. Naona baridi kibaridi.
Wacha nijishaue mwanangu. Torororo.
Kibaridi kimeanza kuingia Nairobi hii, manake kila mtu naona ametinga kijisweta sasa.
Nakwambia. Hakuna. Mijisweta hii bwana international.
Mijisweta tu.
Tadhani tuko wapi kule winter.
Weather London.
Nakwambia.
Weather London, alafu wengine inasemekana kitanda Moscow.
Ah, haya ndo kusema nini sasa hivi?
Yani weather London kuna baridi, alafu mnamalizia kitandani Moscow.
Sijasikia mimi. Oh, ehe. Moscow. Haya basi, haya niambie.
Yeah, sina usemi, sina mwambo.
Una mambo?
Sina mwambo unavyoniona hivi, lakini kitu nasema tu ni kwamba wewe ambao unatutazama, jamani, tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii.
Eh.
Unaweza kusikiza kwenye Spotify, tafuta tu Swahili Dishes Podcast, latest episode ziko uploaded pale.
Ehe. Ehe.
Kama pia unatusikiza na hujawahi kututazama, tunapatikana wapi? YouTube, tafuta Swahili Dishes Podcast. Kama pia unataka kufuatilia vile video vifupi vifupi, snippets, zinaitwa snippets.
Snippets jamani.
Snippets, jamani mimi Mswahili. Snippets, snippets, cutaways, snippets, cutaways, video fupi fupi, then fuatilia kwenye TikTok Swahili Dishes Podcast, Instagram pia ni Swahili Dishes Podcast.
Snippets, cutaways. Ehe.
Ndio tunamaanisha tukisema here, there, everywhere.
Everywhere jamani, everywhere.
Let's do it. Take it away by DJ.
Haya haya, tuingilie kwenye mada ya leo. Je, una darubini duniani la leo?
Darubins, hii darubini, darubs
Inatupeleka wapi?
yani haitupeleki vibaya, lakini tena mimi nitarudi niseme kwamba muda mchache mambo mengi.
Ehe.
Unaona? Tatizo ndo liko pale dadangu, tatizo liko pale.
Oh.
Sawa.
Haya sawa.
Yeah, kwa hiyo yani yeah, tutang'ang'ana.
Tuingilie mambo mengine.
Tutang'ang'ana tufanye. Okay, unayo darubini. Maana naona
Sina darubini kwa sababu
wanipiga bombastic.
saa ingine unajua nakutegemea wewe.
Angalia uko hivi.
Haya haya, darubini duniani kwa leo sina darubini.
Aje, una darubini?
Tutaendelea hivyo hivyo na mada ya leo.
Yeah, topics.
Na mada ya leo nasemaje?
Jione, angalia, angalia. Next episode tutalodi darubini.
Hey! Tutalodi. Haya sawa. Mada ya leo inasema kwa lugha ya Kimombo ya Kiingereza inasema can women and men be friends? Yaani wanawake na wanaume wanaweza kuwa marafiki wa dhati. Yaani bila romantic na maromance makuchikuchi, bila kusumbuana sumbuana, bila kutiana madole.
Bila kwichikwichi.
Ha!
Dole. Hapo.
Haya, so wewe unadhani wanawake na wanaume wanaweza kuwa marafiki kweli?
Dole la utosi.
Na je, ishai kufanyikia ukawa na rafiki mwanamume alafu kuna vijimambo vikatokelezea ukasema da, kumbe mimi nilikuwa nadhani tuweza kuwa marafiki lakini kumbe haiwezekani.
Okay.
Wanaume ni wale wale.
Mimi kitu cha kwanza I can say ni kujibu swali lako, wanawake na wanaume wanaweza kuwa marafiki? No. Haiwezekani.
Uh-huh.
Unless unaniambia tunafanya urafiki ambao uko mwanamume ako tayari kupoteza vitu vingi sana. Kwa sababu, let me explain. Kuna wale watu ambao kikweli mtu akikuangalia hivi anasema Wewe hata nikipewa bure sikutaki.
Sikutaki.
Ya, sikutaki. Wanaume pia wako hivyo. Anakuangalia tu anasema, ah, Faiza kweli yani kama brazaman. Na swati amekudharau ama nini, lakini tu
No. Mbona mijinini hapa brazamani?
hisia hazipandi.
Wewe una nini bwana?
Hasisimkwi.
Haya basi sawa.
So ukiwa na mtu mkaka kama yule, yeye amekuambia kabisa kwamba wewe sio type yangu, sisisimkwi. Lakini mkienda out, wewe utakaa kisista du, usubirie yeye afanye nini, aingie kwenye kipochi chake akulipie. Kama ni lunch, lipa wewe.
Oh. Si kama brother, kwani brother yangu ingekuwaje?
Ndio. Kuwa mwanamume wajibika. Si tuko hapa?
Yes.
Lipa. Kama ni tumeenda out kula lunch, lipa.
Lipa.
Kama ni coffee, nunua.
Lipa.
Kama ni sharubati, nunua. Kama kuna kitu pengine nimeona sana sana huwa ni chakula ndio huwa ananunua, vyakula ndio ananunua.
Vyakula,
Lakini gifts hawanunui. Unaona sasa yule kaka anaenda hasara. Hasara kwa ukweli, hasara kwake.
Sasa yeye amejitolea mwenyewe, hasara ya vipi?
Amejitolea, lakini mwisho kama mwisho akipiga zile darubini akijiuliza, nimespendi hela ngapi kwa Faiza? Bila hata kufikiria. Na unajua Faiza hautamdona. Hata wahi kuwa ati sijui ni demu wako. Hakuna siku hata moja Faiza atakwambia basi ngoja nikupe hata cha bure. Hata katinarusha karaundi, hamna hata kutokea. Sasa ni wewe kila siku ukikaa chini kama mwanamume upige zile hesabu, utagundua umetumia hela nyingi sana. Alafu hela zako zimeenda bure, manake hata cha bure, hata raundi moja hupewi. Mimi hiyo ndo sababu yangu kuu. Kitu kingine nataka niseme, kwa nini mwanamke na mwanamume hawezi kuwa maswaiba? Kuna wanaume wengine hawana kitu kinaitwa boundaries kwenye akili zao. Kwa hiyo akikuona wewe Faiza, already yeye kwa akili yake anajiambia, ngoja nivizie vizie under the friend tag, lakini mwisho kama mwisho najua iko siku Faiza will be nitadona.
Nitadona.
Bas. Kwa hiyo anakurushia punje.
Nini aitwaje? Mpunga.
Pole pole tu. Anajua kwamba huyu kuku najua mali nitamnasia. Kwa hiyo siku umezubazuba daka. Kwa hiyo mwanamume ambaye hana uelevu ule, it is very hard wewe kusema ati mimi na wewe tunakuwa maswahiba. So no.
Lakini sasa mimi nina swali. Kwa hiyo pointi yako ati oyo ngoja vizia na kutupia mpunga na ngoja kudake, lakini wewe kama msichana, wewe kama mwanamke, wewe ndio unatoa ruhusa ya kuwa niko tayari kudakwa. Si ati oh ametumia pesa akakupa mpunga ati oh, alafu sasa wewe kambe wewe kipofu unagusagusa hivi hivi, mwisho mwisho unajipata ndani ya beseni umeingia kuku ushadakwa. Mwanamke lazima apeane ruhusa, ama aseme kimatendo, aseme mi niko tayari, I am open for business. Pochi la biashara lipo, tia senti mwanangu. Ushasikia? Bila hiari ya mwanamke, mwanaume haezi kusema ati alikuwa yuangoja amevizia atadaka, unless wewe ulikuwa ushasema kitambo, wacha tuwe marafiki. In this case yule mwanaume ndo yuadakwa, si wewe.
Wewe
Mpaka mwanamke akubali ndio kudakana, lazima mwanamke akubali.
Umeshawahi kudaka kuku? Yule kuku akikamatwa huwa yajua yakamatwa? Question, the fact that you are quiet there.
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Imenijibu vizuri.
Haijakujibu kwa sababu pia akili yangu bado ilikuwa inashikanisha waya jamani.
Imenijibu.
Hebu ngoja.
Haya, haya. Process afu ujibu.
Sasa wewe watakujilinganisha wewe na kuku.
Mimi nimekuuliza, jibu hilo swali. Kuku akidakwa huwa anajua anadakwa ama
Sasa mtu akija
akijua unaenda kumdaka kuku huwa anachomoka?
Sasa mimi nikianza kufanya hivi, yule kuku ajua mimi nakimbizwa ndo na yajua.
Atasimama tu angoje.
Hawezi ngoja.
Bas. Sasa si yule ambaye huwa anaviziwa viziwa alafu anashikwa, anawea. Ndo huwa mwisho wa siku anafanya nini? Anapikwa, alaliwa.
Sasa wewe kama mwanamke, ni situation gani waweza kujipata na mwanaume useme ulishikwa anawea?
Situation inaweza kuja hapa. Kaka amegharamika. Nikiwa na matatizo pale kwenye mahusiano yangu, ananisikiza. Nikiwa pengine nataka hela, ananipa. Nikiwa sijui nafanya, yani ever, the man is ever available. Alafu unajua wanaume wakuwaga wajinga. Wengine ni wajinga lakini wengine si wajinga.
Kweli.
So mtu anajua kwamba Mwisho wa siku simba mwenda pole ndiye mla nyama.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimejua kwamba nikimtegeshea hivi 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 hivi, mwisho kama mwisho ataingia kwenye ule waya wangu na nitamla.
Kwa hivyo si wewe kama mwanamke unamhurumia yule mkaka.
Saa zingine
Waona, ametumia hela nyingi kwangu, acha tu nimpe kijichance.
Saa zingine mtu amekumanipulate psychological lakini haujajua. Umefanyiwa, alafu unajua wanawake tumeumbiwa huruma. Sijui ni nini kinatusumbua.
Si ndio hiyo wamhurumia, waona, eh?
Ama ukipiga darubini hivi ukiangalia usema, lakini Albert has always been there jamani. Yaani kama kumekuwa na mtu ambaye amestick by my side ni Albert.
It's Albert.
Kwa hiyo Albert kama hata ndo kuolewa, Albert ananijua vizuri.
Ni Albert ama ni Albert?
Albert. Yaani Albert.
Kule mtaani ni Albert.
Albert. Albert. Albert yani amenijua. Albert this, Albert that. Mwisho wa siku Albert anaramba. Nakwambia. Wewe unaonaje? Wewe unaona kama kunaweza, it can happen that a man and women wawe tu marafiki?
Haiwezi kufanyika unless personally, yani kutoka kwenye experience yangu mimi mwenyewe naweza kuambia. Nishajipata kwenye situation kama ile. Kwa sababu vile ulivyosema, mkaka atasema, oh, mara hakutaki, lakini ashaanza amekulipia, amekununulia nini, aitwaje, chakula, mara oh, happy birthday my dear. Sasa vinaanza vitu pole pole. Lakini kama mimi mwenyewe sikutaka,
Hadoni.
hadoni.
Okay.
Hapo ndo mimi kama mimi. Hata ile manipulation psychologically, wajua haiwezi kufanyika tio ndio siku moja mko mahali mmekaa, alafu anakusogelea hivi, anakupiga jimunju hapo, anakupaka paka mate ati yo ulikuwa anaweza. Huwa inaanza kwenye communication, mawasiliano yale yanaanza kubadilika.
Pole pole tu.
Kama hivyo nini, akisema words kama maneno kama dear, my love. Kwanza hapo ndo ukishaona SMS imebadilika, yani ilikuwa wajua marafiki wawili mwanamke na wanaume huwa ni utani utani.
Hi dear.
Mnatumiana ma memes, mara mambo ya mipira, mara sijui Arsenal this that. Kidogo kidogo umekuwa my dear my love. Lazima uone kuna mahali itafika mawasiliano yamebadilika, ameanza kuingia. Sasa wewe kama utablock ile bao mpira usiingie, ni wewe. Kama ulikuwa wamtaka utaachilia, utajifanya taa mnazo, yani yeye ile effort imetoka kwa wajifanya mimi kuku, kumbe ndio nilikuwa nasongea pale kwenye mpunga, yani nile vizuri ndio nidakwe. Nilikuwa nataka kudakwa mwenyewe.
Situation nyingine hapa. Can men and women be friends? Uko kwenye mahusiano. Mimi nimeingia kwenye mahusiano na huyu mkaka. Alafu Faiza alikuwepo hapo before me. Na kweli nasema kwamba Faiza rafiki yangu. Should that make me uncomfortable? Mimi kama mwanamke ambaye niko kwenye mahusiano na huyu mkaka Albert, tumtumie Albert kama mfano hai. Albert amempatana na Mkamburi. So tuna date. Alafu Albert, Faiza alikuwa rafiki yake. Mimi kama mwanamke wa Albert, nina haki ya kusema mahusiano yako, huu rafiki wako na Faiza kata, siutaki.
Una haki kwa sababu wewe ndio uko kwenye mahusiano na yule Albert. Yategemea na boundary zenu kwenye ile relationship imefika kiwango gani. Kwa sababu kama wewe wamwambia Albert, oh, mimi na mahusiano nini urafiki na Faiza sitaki, na wewe bado una Albert wako kule nje rafiki, sasa itaingilianaje?
Okay.
Itakuwa
So is it justified wewe kuingia? Wewe si ndio umetupata? Mimi na Faiza sasa, huyu Albert akiniambia mimi na Faiza jamani tumejuana. Yani hata before mimi nikujue. So are you justified wewe kuja kwanza kusema oh, kateni urafiki huu, siko comfortable, sina hii, na pengine hakuna hata siku mtu ameshai kudona?
Ni sawa, mimi naweza sema kateni urafiki.
Wewe kwa wewe utasema mambo yaishe.
Mambo yaishe.
Ukipatana na mwanamume wako kuna msichana.
Kwa sababu kwenye mahusiano kama yale, tuseme mlikuwa, mimi sijui historia yenu, mweza kunidanganya ama yule Albert aweza kunidanganya mimi kwa mahusiano na Albert. Ananiambia oh, mimi yule amekuwa tu rafiki miaka yote, sijawahi kujaribu kitu. Kumbe kuna wakati alikuwa amejaribu akakataliwa. Na wajua wanaume they are very strategic.
They are planners. Afadhali aingie kwenye mahusiano na Mkamburi lakini anavizia bado Anangoja timing.
Faiza kule kwa kona.
Ila siku labda mimi niko kwenye mahusiano alafu yakatike niwe single na yeye kule yake ndo Albert ameachana na Mkamburi na mambo yameisha.
Ndani. Wameingiana huko.
Kwa hivyo ni sawa ukisema mimi sitaki, I don't want anything to do with you and friendship yake wewe na nani na Faiza, sitaki mahusiano yaendelee, urafiki, whatever it is. Ushasikia? Sasa vile atakavyo act baada umemwambia hizi ndio boundaries zangu, sitaki uwe rafiki na mwafulani pale, ndio itakwambia kulikuwa na feelings zozote towards yule msichana ama ilikuwa vipi.
That's true. Mimi hata mwanzo nikiwa kwenye mahusiano na mtu, wewe usiniambie ati sijui nina rafiki, sijui rafiki yangu fulani anaitwa nani.
Afadhali unyamaze.
Huo ni upuzi. Huo ni upuzi. Kama ni rafiki, mimi ndo mwanzo tena mwisho. Mimi ndo kama you have something to tell, let me be, I'm your friend.
Rafiki yako.
Baby, talk to me. Talk to me baby, I'm here for you.
Kweli?
Usiweze kuniambia sijui naenda kuongea na Faiza. Na saa hiyo mimi, kwani mimi girlfriend wako ndo nani? Sina rafiki yako. Kwa hiyo kama uko na mahusiano sijui na msichana yupi huyo, mnasema hadi ni rafiki yangu tu, huo ni upuzi, sitaki kujua.
Kweli kabisa.
Hiyo kitu navunja.
Unavunja kabisa.
Naivunjilia mbali.
Na sasa hebu nikuulize, na wewe kama una rafiki yako,
Skata. Sitakubali upuzi huo mimi.
yani ukiingia kwenye mahusiano unakata urafiki na rafiki yako mwanaume.
Kwa sababu mimi nimeshakwambia, I believe mwanaume na mwanamke hawawezi tu kuwa marafiki. Lazima ukipeleleza ile historia.
Hebu ngoja, nikiingia kwenye simu yako sitapata rafiki hata mmoja mwanaume.
Nikwambie nini?
Ama wawaeka tu pale lakini washaijaribu kitu.
Nikwambie sasa ndo hiyo. Ndo hiyo. Pengine tu mmoja ambaye namfikiria sasa hivi ndo upuzi huo hatuna mimi na yeye. Lakini kikweli ni kwamba I will not feel comfortable. Kwa sababu mimi najua akili za mwanamume na akili za mwanamke. Ukiona mtu amesema she's just my friend, pengine alidona.
Mara moja.
After kule kudona ndo akagundua hapa kweli
Ni kweli. Huwa inafanyika.
hakuna kitu. Hakuna kitu.
Ilikuwa tu ile curiosity. Nataka nijue yukoje kindani yani.
Yukoje? Alafu ikaisha. Lakini ya mambo hayo hautaambiwa wewe. Pengine utaambiwa kama hamjaanza kudate, lakini kama wameanza kudate vitu vile huambiwi ukweli. Alafu at some point pia kuna wale marafiki huwa wako very entitled to your man ama your woman. Kwa hiyo unaona mtu wewe umepanga tunaenda out school anapita. Mdada huyu ashachuna huku. Oh, Nadis, you don't even spend time with me. Sijui ni, sasa anakuhusu nini? Si ni mtu wangu.
Anaanza kunungunika.
Ama mko pamoja pale, mdada ameanza kuwa territorial. Kwa sababu anataka kukuonyesha unatuambia nini wewe na Peter, si tumekuwa naye.
Kwa hivyo yani namjua zaidi kukuliko wewe. Wewe umeingia, wewe ni mgeni yani kwenye inakuwa threesome.
Muoki, we ni muoki, we ni wakuja.
Hey, jamani.
We ni awoki, umekuja, umetupata.
Haya, so kwa hivyo mi niseme nina marafiki kama watatu wanaume. Ya? Wataka kuniambia kwa sababu mimi siwataki kiivo.
Washadona. Oh. Lakini wamejaribu.
Ushasikia? Vile vile mwanaume hawajajaribu bado.
Oh, okay.
Lakini kuna mtu alinikalisha akaniambia wewe hujui. Yaani wamekuweka mahali kuna siku, ipo siku watajaribu kitu.
Yes.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli. 100%.
Uongo. Mimi sikubali.
Imagine 100%.
Hata vile tunavyoongea ukiangalia conversation huwa haziendi kiivo kabisa.
Unajua mwanamume ni mtu ambaye wanaume kidogo sana ndo wanajiheshimu. Mwanaume ni mtu ajiheshimu na ni mtu ambaye hana type. Sasa hiyo ndo tatizo ya mwanamume. Akikaukiwa tu ukame umpige vizuri.
Nakwambia anaona mpaka dini chungwa lina shimo mahali unatoboa shimo anaingia.
Yaani hata punda akipita hivi anamwangalia anasema, yule
Angalia vile anavyopeleka vihips na matako.
angalia huo ndo mwanaume, huo ndo mwanaume.
Na ule mkia mbona unanivutia?
Yaani ukiwa naye hivi hivi kihalisi utaona hivyo vitu hana. We mpe time tu adilute. Kwanza ukimwangalia unagundua kumbe you Just waiting for me. Sasa mimi kitu nasema nikimalizia, ukiona mahusiano between men and women yamedumu, either pale kuna kitu kiliwahi kufanyika, mwanaume maybe anapenda wanaume wenzake, is a gay man, kwa hiyo mambo wanawake hana, ama kitu cha tatu, mlianzana mbali mpaka Kuna ile heshima ambayo yani akikuangalia sema dadake, sema, "Ah, you're just like my sister."
Kuna ile heshima. Ama anakuona kama ndugu yake.
Yani hata nikijaribu vipi, wewe si mtu ambaye ati naweza mimi nikakutamani uwe kama, lakini very rare. Kwa hiyo mimi I would say platonic friendships, it's nonsense.
Mimi naweza sema platonic friendship is possible kama msichana, kama wewe mwanamke ndio unaseti ile game itakuwaje. That is the only way. Huwezi kuamini wanaume ukasema ati wewe ikafika mahali
Njoo kwangu.
Ukikataa wewe ndio haitafanyika, lakini ukiwapatia tu kanafasi tu hivi, basi.
Mkaka amekupigia simu akwambia, "Vipi Faiza, upatikana? Njoo tupike lunch hapa kwangu."
Ah, sifanyi hiyo rafiki. Sifanyi hiyo. Kuna sasa kuna zile boundaries pia lazima ziweko kwenye urafiki, hata kwenye urafiki wa wanawake kwa wanawake, ushasikia?
Ati hiyo twenda movie.
Ati yo tufanye vitu,
Twenda Netflix.
Twenda movie, tuko watu wangapi? Kama watu wengine watano, sawa.
Ah, si kwake nyumbani. Kwake nyumbani.
Ah, hiyo sifanyi.
Ana Netflix.
Hiyo sifanyi.
Ndo hivyo hivyo unasikia mwisho wa siku mtu anasema, "I thought you were my friend." Mkaka amemnajisi mdada.
Ehe. By the way, kweli kweli kabisa, huwa inafikia hapo.
So that should be a topic for another day. So kwangu mimi I don't think so.
Haya.
Lakini hebu tuambie hapa kwenye comments, wewe unafikiri mkaka na mdada ama man and woman wanaweza kuwa in a platonic friendship, yani wawe tu marafiki bila kwichi kwichi, bila mbamba, bila ndondo?
Hey, it's possible, it's possible. Aya, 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 aya. Tumemaliza.
Yeah, tumemaliza. Waambie watucheki wapi basi, wakumbushe.
Tucheki kwenye mitandao ya kijamii, yani social media. Tuko Swahili Dishes Podcast, tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Twitter, tuko Threads, tuko Spotify ukitaka kusikiza, Afripods na gani nyingine?
Facebook.
Facebook.
Ni Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.